Jamani, natamani ningekuwa na mtu anayenitafuta kama unavyotafutwa. Yule msichana alikuja hapa kuweza kukuulizia tena. Sijui ni kwa sababu gani unamkimbia huyu msichana, lakini anaonekana na lengo zuri.
Dr. Lisa, yule msichana mimi kwangu ni kama rafiki tu, lakini naona katika akili yake anaweka mambo mengine tofauti na urafiki. Hapo ndipo liliponifanya mimi nikafikiria kwa akili ya haraka, anaweza akawa anajitengenezea picha ya kwamba mimi ni mpenzi wake, kumbe sivyo. Ndio maana nimeanza kumavoid. Unajua, wakati mwingine unaweza kujiingiza kwenye matatizo bila mwenyewe kujua, na ndio maana nimeyakimbia hayo matatizo mapema.
Lakini Boss Robert, kwa nini unamkimbia yule msichana? Mbona anaonekana tu yuko vizuri na anaonekana yani ni msichana ambaye ni mrembo kweli kweli. Ni nini kinachokufanya wewe umkimbie? Nilijua kwamba uko single na yawezekana kwa sasa labda unatafuta mtu wa kuweza kuwa naye safari ya maisha, katika safari yako ya maisha. Kumbe sio yule. Mimi nikajua angalau basi hata tutakuwa tumepata wifi, kwa sababu hatujawahi kumwona hata mmoja.
Nasikitika sio yule bosi Lisa, na moyo wangu haupo kabisa kwa yule msichana. Mimi kwangu namchukulia kama rafiki kwa sababu ni mgonjwa, alikuja mwanzoni kama mgonjwa na nilimhudumia tu, lakini sikujua kama haya mambo yataenda namna hii. Pia unajua, mama yangu kuna msichana ambaye amenikutanisha naye, japo huyo msichana sina feelings zozote na yeye kwa sasa, naye ni kama urafiki tu, lakini yawezekana labda akawa yeye na sio huyo. Sasa kwa nini nimpe matumaini huyu wakati hakuna chochote?
Ha, kumbe bado mpango wa kutafutia na wapenzi upo. Mimi nilijua umeisha karne za karne. Basi kwa nini bosi usimwambie kuliko kukaa na kujificha?
Sio hivyo bwana, usinielewe vibaya. Si unajua wazazi wetu lazima huwa wana jicho la pekee inapokuja kwa suala la mtoto wa kiume kuweza kuleta mke.
Manson, kumbe nilikuwa namkatalia mama yangu tu bure. Nimeenda kukutana na yule mwanaume jana. Guess what? Mwanaume ni mzuri jamani, ni mzuri, sijui nisemeje. Yaani ni mwanaume ambaye mwanamke yoyote akimuona lazima ata fall in love na yule mwanaume. Manson, my friend, sijui nisemeje. Sio kwamba nimevutiwa naye yani hivyo, lakini yani nilikuwa naona proud kuwa naye. Kwa kweli hongera yako. Kwangu mimi mambo yani ni kama yameenda kombo kabisa. Manson, hata nikijaribu kuangalia Teddy, simuoni huyu mwanaume, kwa sababu endapo angekuwa kweli ananipenda na kweli hata kama anafikiria kwamba mimi ni rafiki yake, angekuta missed call zangu angenipigia. Lakini guess what? Hajanipigia. Nimeenda hospitali jana, nikaambiwa kwamba huyo mwanaume hayupo, aliondoka mapema sana. Unajua ni nini? Yaani naona kabisa huyu mwanaume anitaki. Mama yangu alikuwa sahihi kabisa. Usiseme hivyo Mansuni, huwezi kujua. Yawezekana labda alipata dharura. Yawezekana labda wakati wewe unajiuliza maswali hayo, labda simu yake ilikuwa na tatizo ama alisahau sehemu. Huwezi kujua. Kwa hiyo hebu subiri kwanza, ukutane na huyo mwanaume, uzungumze naye, ili yawezekana basi atakupatia maelezo utakayoridhika nayo. Na mimi naona kwa sababu sasa hivi mimi huyu Robert nimeanza kumwangalia kwa jicho la pili, na wewe basi hebu jaribu na huyo Robert, ikifanikiwa itakuwa ni vizuri, tutakuwa wote tuna wapenzi ambao wanaitwa Robert, rafiki yangu wa utotoni wewe. Nakwambia tena mimi sijui, mimi nakwambia, yani moyo wangu unaniambia kabisa kuna jambo, lakini sasa si angeniambia tu anitaki, kuliko mimi kupiga simu, kupoteza muda wangu, kukaa na muwaza, alafu hamna kitu chochote. Teddy, mimi naona hapo kwa kweli hapa yani ni mkato tu wa tamaa, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuendelea. Mimi naona yani ni kama vile si stahili kuwa na watoto wa kitajiri. Unajua maisha yetu sasa hivi yametikisika eh? Si unajua mjomba wangu alikufaga, zile mali mama akatumia ovyo ovyo. Kwa hiyo tupo tu. Mimi nazidi kukusisitizia usiseme hivyo, huwezi kujua Mansun. Rafiki yangu, unakumbuka tulipokuwa watoto, namna ambavyo tulikuwa tunacheza, namna ambavyo tulikuwa tunawaza. Hebu waza kama mtoto, usiweke negative things katika ubongo wako. Unajua ni kwamba unakuwa unajifungia milango mwenyewe.
Rafiki yangu, kwa kweli sioni. Mi naona tu tule. Nimeumizwa sana moyo, yaani moyo umepondeka, lakini nitajaribu, sitokata tamaa.
Jinsi huyu bosi alivyonyanyua hayo masketi yake, utasema anajua kwamba leo nimekula chakula kizuri. Lakini huyu mtoto sikute na yeye bwana ananitaka. Amenipaje ka chakula kazuri hiko? Ni mimi ni kumfungia tu bosi nje. Kwani hilo ni swala la kuuliza? Lakini huyu binti jamani, huyu ataleta matatizo, huyu ataleta matatizo. Hey, hey. Sasa hata sijui nitafanyaje, ila minyama ilikuwa mitamu.
Hivi niulize, ni nani ambaye amekula chakula changu? Ile nyama yote nusu imekwenda wapi? Mama, mimi sijagusa chakula chochote. Kila kitu kilikuwa kule kwenye friji. Mimi naonekana muongo ninapokuambia kwamba chakula kimeliwa? Unaniona mimi kama muongo eh? Nauliza tena kwa mara nyingine, ni nani ambaye amegusa chakula changu? Katika hii nyumba tulikuwa wangapi? Mimi, wewe na ile takataka nyingine. Hana yuko wapi mwenzio? Kwa sababu leo nataka mniambie ni nani ambaye amegusa chakula changu, tena chakula chenye nyama nyingi ndo ambacho mmeona mshirikiane na kula. Mama, kwa kweli hapo utakuwa unanisingizia. Mimi sijagusa chakula chochote mama, na Hana sijui yuko wapi. Alafu mchana ulisema leo mimi nisile, nilikunywa tu ile chai na ugali wa jana uliobaki, kwa hiyo sikuingia tena jikoni. Labda mama umuulize Hana, kwa sababu mimi niliacha kila kitu kama kilivyo na nilikifunika vizuri kabisa. Sasa ukisema kwamba nani amekula chakula chako, nashindwa kuelewa mama. Hii ni nyumba ya nani? Ya kwako mama. Ina maana mimi napanga taratibu, nyinyi mnapangua, alafu mnatafuta namna ya kwenda kuongea na mume wangu ili mradi mimi nifukuzwe. Mnataka muolewe nyinyi katika hii nyumba? Wewe Ana, tena wewe ni nyoka mwenye sumu kali. Unajaribu kuweka kasura kako hapo, unaonekana una njaa kabisa, minyoo uliokuwa nayo huko tumboni. Umeenda kuchukua chakula changu na kula. Umekaa hapa unaniambia kwamba nimuulize Ana. Mimi ndo ninayetakiwa nikamuulize Ana, au ni nyinyi mnatakiwa mkakae muongee huko mji na jibu nani ambaye amekula chakula changu?
Mama, nini kinaendelea? Yaani chakula tu unapiga kelele namna hiyo? Mama tafadhali.
Robert, hujanioa mimi. Ninapoongea na hao wasichana wa kazi, sitaki uje uanze kunipigia kelele. Wewe unanipigia kelele kama nani? Ni mume wangu wewe? Eti Robert, unaweza kuwa mtu mzima, lakini kwangu mimi utabaki kuwa ni mtoto tu. Unajua wamefanya nini hawa? Hicho chakula kilikuwa ni cha kwao. Kwa nini wale chakula bila kuomba? Sikiliza nikwambie Robert, hapa ni nyumbani kwangu, nimeolewa na baba yako. Tafadhali, ukishamuoa mke wako ukakaa kwako, utakuwa na kelele yoyote unayoitaka, sio hapa.
Hivi mama, kwa nini unapenda kunijibu majibu hivyo? Mama, mimi nimeuliza tu ni nini kinaendelea. Unajua dadi kitu ambacho alisema? Hataki mtu yoyote anyanyasike katika hii nyumba. Na hakukosea mama yangu. Hakukosea kwa sababu mama yangu umezoea kumnyanyasa kila mtu anayefika katika hii nyumba. Mama, mimi natambua kama mtoto wako, mambo unayoyafanya sio mambo mazuri. Na leo hii unaweza ukawa unafurahia kufanya hivyo, lakini kesho na kesho kutwa mambo yakaja yakajirudia kwetu ama kwa watoto wetu.
Kwa hiyo unataka kushindana na mimi katika nyumba yangu na kunipangia ni nini cha kuongea na nini cha kufanya? Sawa mume wangu Robert, shika adabu yako na adabu ikushike, yakarudi kwenu. Mtakuwa na maisha ya shida kama haya. Baba yako ameshawaandalia, na hao watoto wako pia baba yako atakuwa amewaandalia. Hao wafanyakazi kama unataka kuwa entertain, utaenda kuwa entertain kwako, sio hapa kwangu. Umenisikia? Tena wakati mwingine nikiwa naongea na mfanyakazi nisisikie umepandisha pua.
Tambua mama, iwapo ukiendelea na tabia kama hii, nitaendelea kumweleza mzee, kwa sababu mimi pia sipendi kitendo kinachowafanyikia hawa wafanyakazi. Umesahau? Sio wewe ulikuwa unatupatia story kwamba ulipokuwa mdogo ndugu zenu walikuwa wanawatumia kama wasichana wa kazi wa ndani, na sio wewe leo hii hii unarejesha kile ambacho kilikuwa kinafanyika kwako kwa watoto wa watu. Unafikiri hawa watoto hawana wazazi? Huyo Hana ni mtoto wa kaka yako, lakini hujawahi kumthamini kaka yako hata kidogo.
Kama ungekuwa ni ndugu kweli, ungesaidia damu yako kwanza. Huyu Ana ni mfanyakazi anayekusaidia kila kitu hapa nyumbani, lakini heshima hata kidogo hujawahi kumpa.
Funga bakuli lako, unanifananisha mimi na hawa nguchiro.
Unaweza kunipiga vile unavyotaka mama, lakini ukweli utabaki pale pale. Na by the way, nimepanga kuhama huku nyumbani.
Nini hichi kinachoendelea katika hii nyumba? Huyu msichana na kitu gani? Ama na uchawi? Familia yangu inatengana kwa sababu ya huyu msichana wa kazi. Hapana, siwezi kuruhusu. Nimenyanyua mikono yangu mwenyewe na kumpiga kijana wangu, mtu mzima. Sia, nimefanya nini? Ah, nitamwacha Robert. Akili hasira zikishuka niweze kuongea naye. Kuzo jamani, Kuzo. Kuzo kalambwa mbao kwa sababu yangu mimi Ana. Jamani jamani, kimewaka huku. Hapa lazima nimuoe mjomba haja tulize moto. Dawa ya moto ni moto tu. Shangazi lazima arambachuke leo, mashavu lazima achakazwe. Ngoja nikamuoe mjomba jamani. Ah, makubwa haya jamani, anapigwa Kuzo jamani, Kuzo jamani, alivyokuwa handsome boy, sijui kamvunjia miwani huyu. Sasa Kuzo ataonaje bila miwani? Ah, yani Kuzo ana bahati tu, ni Kuzo wangu, na usipo mimi ningeshajigongesha hapo. Ah.
Na utakuja kuvunjika. Hebu jaribu kuangalia njia namna unavyoenda.
Yani mjomba, ungejua jamani, uko ndani namna mambo yanavyoendelea jamani, mjomba, ndani kama mabomu yani. Unakumbuka msimu wa mabomu mjomba? Yani ndani ndo kama hivyo, yani ni tu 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 tu. Hey, mjomba, mke wako jamani mkali, shangazi mkali mjomba. Hivi unaamini kwamba amempiga Kuzo? Amempiga Kuzo yani kamlabua mbao huo. Nakwambia mjomba, mimi mwenyewe maini yote amecheza, nyongo yote imeruka. Nakwambia mjomba, maini yani na utumbo ni kugusana tu uko tumboni jamani mjomba. Mjomba, Kuzo.
Hebu ongea vitu vinavyoeleweka. Kuzo ni kitu gani? Nieleze kwa utaratibu ni nini ambacho kimetokea. Na nani huyo amepigwa mabao kama mabomu? Na ni kitu gani? Hebu nieleze vizuri.
Yaani mjomba, mimi sijui hata. Mimi nimemwona tu shangazi kanyanyua mkono wake. Kuzo sijui alikuwa anamtetea Hana, nakwambia mjomba, Hana sijui kala chakula na nyama. Kumbe tulikuwa tutakiwi kula nyama. Yaani leo tulitakiwa tule marage mabichi mabichi hayajaiva vizuri. Sasa Hana kala nyama. Sasa sijui alikuwa ajui ama kitu gani. Mimi sijui hata kitu gani kimemponza Hana kala nyama. Basi ndo shangazi katoka huko jamani, mkebe mkebe kaja pale anamgombezana huku na kule, si ndo kaka yani Kuzo kaka yule Robert ndo cousin tunamwita Kuzo, ndo kaja huko kumtetea. Shangazi kamlamba mbao, miwani chini, kichwa chenyewe nimekiona kinanesa nesa tu hivi.
Unasema Sia amempiga Robert. Robert mtu mzima ambaye anajitegemea. Amempiga mwanangu Robert mbele yenu nyinyi, mkaona kaka yenu akiwa anapigwa. Ha, huyu mwanamke anijui vizuri. Sikiliza nikwambie, rudi ndani. Huyo shangazi yako nadhani kuna kitu anakitafuta.
Shughuli ishaisha huko, mambo nimeyatapakaza vizuri. Nasema tena, shangazi, mimi ndo mwenyewe bwana mastermind wananiita. Hana, unafanya mchezo nini? Yaani shangazi mpaka anyooke. Mjomba tafadhali nicharazie mtu, nicharazie mtu, nataka kufurahi mimi cha. Yaani shangazi chupu chupu. Mjomba ananifurahisha, mjomba anankuna mpaka kwenye unyayo. Ha! Ngoja niende na safari hapa nikasikilize kwanza kitakachoendelea kifuatacho NTV. Mibao!